Mimi naitwa Jumanne Kishimba, mbunge wa Kahama mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli ni wakati tunaingia 2015 jimboni kwangu, kwanza jimbo lilikuwa ni jipya, ndio limegawanywa kutoka iliyokuwa Kahama na Ushetu na Msalala kupata hilo jimbo jipya. Kwa hiyo wakati nimeingia mimi tumekuta miradi mingi sana ambayo ilikuwa bado. Kwa hiyo kazi kubwa sana ilikuwa ni suala hasa, shida kubwa tulianza wakati serikali imeruhusu watoto kusoma bure. Kwa hiyo tukawa na upungufu mkubwa wa madarasa. Tumemaliza madarasa, tulikuwa na maboma ya zahanati, madawati, tulikuwa na shida kubwa za maji, maana tuna mradi wa maji toka Ziwa Victoria ambao uko Kahama mjini. Lakini kwa hii miaka mitano tumeweza kuyapeleka maji mpaka Isaka kupitia kwenye kata karibu 4 za kwangu ambao ni Kagongwa, Mwenda Kulima, Mondo mpaka Isaka ambako ni jimbo la Msalala Mheshimiwa Maige. Lakini vile vile tumeweza kwenda nayo tena chini mpaka Zongomera ambako ni kama kilomita 20 kutoka mjini, na mengine tumeenda nayo mpaka Ngogwa, na sasa hivi tunalo tenki ambalo linakwenda mpaka Wendele. Kwa hiyo maji na umeme tumejitahidi kwa kiwango kikubwa sana, walea na huwa kawaida. Wakati tunaingia tulikuwa na shida kubwa sana sana ya umeme ambao gridi yetu tulikuwa tunachukua direct kutoka Shinyanga. Sasa hivi tulijitahidi tukaunganishwa na Buzwagi, kwa hiyo hatuna shida tena kubwa ya umeme. Tumebakiza sehemu ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa wastani sehemu nyingi sana ambazo tumeweza kukava kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na shida tu bado za barabara, lakini tumepata mradi wa Benki ya Dunia ambao na kilomita 20 pamoja na mitaro ambao mara wakati wote wataanza au baada ya uchaguzi. Kwa hiyo karibu maeneo mengi sana tumeweza kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Barabara tunayo shida kweli, hiyo siwezi kukataa, kwa sababu kwanza mji wetu sisi umekuwa ukipanuka haraka kiasi ambacho serikali haiwezi kukopa na ule upanukaji wa mji. Kwa hiyo maeneo mengine wananchi wamejenga mabondeni, kwa hiyo ikitokea mvua kunakuwa na mafuriko. Ndio maana tumeomba huu mfuko msaada wa World Bank ambao una kilomita 20 za lami pamoja na mitaro pamoja na stendi mpya, itatusaidia sasa kufungua yale maeneo ambayo yanapata mafuriko sana wakati wa mvua. Kwa vijijini vile vile tulikuwa tunayo shida kwa sababu tulikuwa na mvua nyingi sana, lakini tofauti ni kwamba kule kijijini pamoja na shida ya barabara, lakini wamepata mavuno makubwa sana ya mpunga. Kwa hiyo mara hali itakapokuwa sawa, barabara zitafanywa marekebisho na hizi za World Bank zitasaidia kwa mjini. Upande wa afya tulikuwa tunayo shida kubwa sana kwa sababu hospitali yetu kwa ajili ya jiografia kama nilivyosema inapokea watu zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo shida, lakini baada ya kumaliza hizi zahanati 9 ambazo ziko kwenye kata za pembeni, kwa hiyo ule mrundikano wa watu kuja kwenye hospitali kubwa ya mjini unasaidia kupunguza. Lakini tumejenga jengo la ghorofa 3 ambalo litakuwa OPD karibu thamani ya bilioni 5 kutoka na mapato ya ndani, ambayo tumejitahidi sana sana na nashukuru wananchi wametusaidia sana. Kwa baada ya jengo lile kuisha la hospitali la ghorofa 5 litatusaidia kupanua sasa ile idara zetu za matibabu ili kuweza kuwa vizuri zaidi, lakini kwa sasa bado hali ni nzuri sana kwenye matibabu. Ni kawaida ya sisi wabunge unapomaliza muda kama huu kurudi tena kuomba ridhaa kwa wapiga kura wetu ili uone kama wanaweza kuchagua, lakini kwa kazi tulizofanya na imani walioonyesha juu yetu baada ya kuwa wametupigia kura mwaka 2015 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, madiwani, mimi mwenyewe na Mheshimiwa Rais, tutarudi tena kwenda kuomba kura muda wa uchaguzi utakapofika, na tutaomba wananchi watuchague baada ya kueleza kile tulichotekeleza kama tulivyoahidi. Ni sahihi, manake kawaida ni haki ya demokrasia kwamba watu wote lazima mrudi kule mkapigiwe kura. Kwa hiyo vijana wanapokuja tunawakaribisha tu, lakini wananchi ndio watatoa uamuzi kwamba huyu anafaa au hafai, wewe endelea au usiendelee, ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo vijana wenyewe wanakaribishwa, na ni vizuri vijana wakaja wakawa wanajaribu. Maana kujaribu ni kitu kizuri, maanake na wao baadaye ndio viongozi wetu. Kwa hiyo ni vizuri tu wakawepo, tukaja tukaomba, wananchi wakaamua. Kujipanga, lazima nijipange kwanza. Sisi kwa mila ya kwetu swala la uchaguzi ni kama demokrasi, yani kabila yetu ni Wasukuma, ni demokrasi. Kwa hiyo tunacheza ngoma, tunafanya nini. Kwa hiyo wanapokuwepo watu wengi ndio mnafurahia hiyo demokrasi. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko tayari, wote watakaokuja tutajaza fomu, tutaenda kwenye chama, chama kitaamua, itarudi kwa wanachama, wanachama watapiga kura, watakaoshinda, atakayeshinda atakwenda kukutana na vyama vingine.
Ni kweli ni wazo nileta kweli bungeni mara baada ya kuangalia kuisoma ripoti ya CAG kwenye mashirika ya umma na kwenye serikali za mitaa. Ukiangalia ile ripoti nzima, kinachosumbua mle ndani ni upotevu wa pesa. Kwa hiyo kuna upotevu wa aina mbili, kuna upotevu mtu kaibiwa na kuna upotevu mtu kaiba. Lakini ukiangalia 70% ni kwamba ni upotevu ambao huyu mtu aliyoko kwenye lile eneo hafahamu hali ya, manake wezi hawasomi, wao wanakwenda na udhaifu tu uliopo, lakini huyu aliyopo yeye anafuata formula. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba jamani, pesa tunazopoteza hapa pasenti kubwa na vijana hao wanaenda gerezani. Na sheria ya Tanzania inasema wewe kama ni mzembe, mjinga au umeiba, wote mnakwenda pamoja. Sasa hawa wawili, mzembe na mjinga, kwa nini tusiwapeleke kwenye semina sasa ya hiki chuo cha wizi miezi mitatu ili wasiweze kuingia kwenye hili group, ili abaki tu huyu ambaye ni mwizi original. Maana hawa wengine wanakwenda tu kwa ajili ya uzembe. Sasa ili kumaliza uzembe, kuliko tukiwa tunasomesha tu vijana wanaenda gerezani kwa ajili ya uzembe na ujinga, basi wakafundishwe tekniki za wizi. Wakishamaliza kufundishwa tekniki ndio waende wakaajiriwe. Kwa mfano wewe unaenda kufanya kazi kwenye department ya nyumba. Sasa kama hujui wizi wa mabomba, wizi wa maji, wizi wa umeme, umetoka tu shule na shule haifundishi hivyo vitu. Na kule ukifika sasa si utaenda gerezani tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema jamani, ni vizuri zaidi tuwe na hicho chuo, ila nyewe mtafikiria jina lingine, sio lazima kiandikwe jina chuo cha wizi. Manake kama polisi tunawafundisha bunduki, mgambo wanafundishwa bunduki, wanarudi tena uraiani. Sasa sisi tunachohofu nini kumfundisha mtu kwamba tabia ya wizi iko hivi? Manake kama ni hofu kwamba atageuka kuwa mwizi, sasa je, wa bunduki, mbona raia wananunua bastola, wanapewa vibali, wanakuwa nazo, wananunua bunduki, wanakuwa nazo? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima kulingana na mabadiliko yaliyopo na hali iliyopo ya wizi, na sio serikalini peke yake, hata kwenye kampuni za binafsi swala la wizi bado limetawala sana sana. Ni kweli, unajua unapokuja na kauli tofauti, hata siku hiyo mimi nimekuja na kauli ya watu kunawia gongo, si ndio? Unapomwambia mtu gongo, yeye anajua gongo sio spirit, lakini unaposema spirit na gongo ni kitu kimoja. Ikijua haramu inaitwa gongo, lakini huku ni spirit. Ndio nikasema jamani, sasa ipi bora? Ugonjwa umetoka Ulaya, dawa ya kunawia na yenyewe ya Ulaya, na dawa tunasubiri Ulaya. Hatuwezi kutengeneza hata spirit yetu, si ndio? Tukanawia spirit ya kwetu na yenyewe bado ni yani, sasa sisi tutakuwa tuna wasomi au tuna nini? Yani hatuwezi hata kutengeneza spirit, si ndio? Ndio nikasema jamani, kwa kuwa hii tunayonawia na yenyewe ni pombe, basi pombe uharamu wake utoke kwenye kunywa uende kwenye kunawa. Ndio ilikuwa hasa maana yangu. Kwa hiyo vile vile hata nilipoleta hili wazo la shule ya wizi, kweli ileta mtafaruku hata mle bungeni kwamba ni mtafaruku, lakini pole pole sasa kila mtu anaanza anaenda anaelewa logic kwamba je, tuendelee kufunga tu watu, lakini tuliogopa kuwapeleka kwenye hiki chuo. Sasa na kupoteza mali ipi bora? Maanake polisi wanalinda vizuri, hatuoni matukio ya ujambazi. Wanajeshi wanalinda vizuri. Lakini sasa mbona hasa huku kwenye hela tunapoteza? Sasa na huku hapahitaji bunduki, si ndio? Hapahitaji tu mtu kabisa afundishwe aelewe bwana, wizi wa hapa uko hivi na hivi. Sasa kama atakuja geuka baada ya miaka kuwa mwizi, basi hiyo juu yake sheria itafuata. Ndio hasa logic yangu mimi ilikuwa ni hiyo. Yeah.
Mara nyingi ukisimama bungeni umekuwa ukija na mawazo ya tofauti, pengine hii inakupa ugumu gani hususan kwa wabunge wenzio pia?
Mara nyingi kweli unaposema nakubaliana na wewe mtangazaji, kweli mara kwa mara nikija nakuja na wazo tofauti, kwa sababu nafikiria kwamba sisi kama wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na wananchi uwezo wao kuelewa umepanda sana. Kama sisi tutaendelea kuongea neno moja tu, mimi niamke niseme maji maji, huyu barabara barabara, lakini shida za wananchi tunazifahamu ziko nyingi sana, na sisi tunaumia kwa sababu wananchi wanategemea sisi, serikali inategemea wabunge walete mawazo bungeni ili serikali ione kama kuna uwezo wa kubadilisha sheria. Sasa kama wabunge hatuji na mawazo yale ambayo yana tatizo, kama lingine ni kuja nalo mimi hilo la kwamba wazazi watoto iwe ni lazima kuwatunza wazazi, siwe hiari, si ndio? Ehe, bado ilizua vile vile mtafaruku, lakini inawezekanaje mimi nimetumia ng'ombe 100 nimezeeka, halafu huyu mtoto ana kazi, mimi nambembeleza, mbona yeye wakati wa kuniomba hela kubembeleza, si ndio? Lakini kama mtoto mzuri anemtunza mzazi wake, haimuhusu hiyo sheria. Ni kama tu sheria ya kawaida kufunga mkanda kwenye gari. Kama umefunga mkanda kwenye gari, polisi hawezi kusumbua. Lakini sasa mtoto ambaye hawezi kumtunza mzazi, kweli tuseme aendelee kuenjoy tu, inatuletea shida, na hasa sisi tunawakilisha watu wa vijijini. Unakuta kweli mji ambao walisomesha wanateseka, ule mji ambao haukusomesha, mji uliosomesha ndio una mateso, mji ambao haukusomesha Ndio una enjoy. Sasa uta encourage namna gani mtu asome kama wao waliosoma wametelekeza wazazi wao, lakini wale hawakusoma wanatunza wazazi wao. Kwa hiyo ndio logic yangu, ndio maana lazima nije na wazo ambalo kweli kabisa linawahusu wananchi yote, hata hii ya kuuliza kwamba kwa nini jamani mwaka mmoja darasa moja, inawezekanaje miaka 25 mtu yuko shuleni kweli toka mkoloni mpaka leo tuendelee na utaratibu huo? Kwa hiyo ndio hasa kero zinazowakera wananchi. Hata hii juzi tulikuwa bado tunavutana, nitajaribu kuchangia vile vile kwamba jamani, hivi kweli kweli inawezekana kweli wewe profesa wa chuo unafundisha, wewe mwanafunzi unanichaji mimi milioni 3 darasani, lakini wewe ukiwa na grocery yako wewe unauza bia shilingi 1500 sana grocery zingine na unahudumia wewe, lakini ukiingia tu darasani unataka milioni 3. Sasa lakini wakulima wanateseka huko kulima kuja kupata hiyo hela milioni 3 kuja kumlipia mtoto, na muda wa kusoma unapanga wewe kwamba bana utakaa miaka 4 hapa. Hatuna, yani hamna demokrasi kabisa ya kuweza kuhoji bana huyu ameelewa aondoke. Kwa hiyo lazima kidogo sisi wabunge kuleta hayo mawazo ili sasa wananchi wana serikali ianze kuona kwamba inawezekana possible, ndio kero kabisa za kikubwa sana kwa mheshimiwa. Kwanza ni kumtoa pongezi sana, hasa muda huu wa miaka 5 tumeona tumepita kwenye wakati mwingi sana, mara tuna mafuriko, tulikuwa na shida hapa ya corona dunia nzima, yeye kasimama imara kabisa kabisa, yani kasimama tofauti na labda ni nchi 3 au 4 tu duniani ambazo zilikuwa zina msimamo kama wa kwake, kama Japani labda na zingine. Na kweli mpaka leo imeonekana amekwenda sawa na amefanya vizuri. Vinginevyo leo Tanzania kungekuwa kuna shida kubwa sana. Leo tuna watu wafugaji wangefanya namna gani kutoa mifugo yao? Tuna wakulima wangeenda kulima vipi kama ingekuwa hamna kutoka? Yani ni tofauti kabisa, tofauti na watu wengi walikuwa wanang'ania kwamba lazima nchi ifungwe, lakini unaifunga nchi ya modeli gani? Maanake ni shida iko pale pale. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ambacho Mheshimiwa Rais amefanya na ametuonyesha, maana uongozi ni wakati wa tatizo, sio wakati wa raha. Mshikamano ambao ni mzuri kwa viongozi, kwa ni nchi chache sana za Afrika ambazo zina utaratibu kama huo, ambao viongozi walioondoka madarakani wapo wanakutana pamoja. Tumeona nchi nyingi kunakuwa na misukosuko ya kila aina. Kwa hiyo naendelea kumwombea tu Mheshimiwa Rais aendelee hivyo kwa moyo wake huo ambao sisi unatufariji sana, hasa sisi wabunge ambao ni wawakilishi pia wa majimbo kutoka maeneo ya kwetu. Ni kweli kabisa, mimi nimezaliwa Kahama, nimekulia Kahama, nimesoma mpaka darasa la 7. Nimefanya shughuli mbalimbali za kibiashara toka miaka ya 77, nimeendelea na biashara mpaka leo, mpaka nimeingia kwenye medani ya siasa. Kazi yangu kubwa ni biashara. Kwa hiyo hata napokuja kuuliza kitu naeleza kweli kitu ambacho naona kimekuwa kikikwaza jamii. Kwa hiyo original yangu ni biashara. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye biashara na medani ya siasa. Ni mtu anaweza akasema kwamba unakuwa kusoma na kuelewa ni vitu viwili tofauti, kwamba sisi ambao tumekaa muda mrefu sana mitaani, ina maana una muda mrefu sana wa uzoefu wa kuona, manake tofauti kwamba elimu haibadilishwi, lakini dunia inabadilika. Kwa hiyo unapokuwa unaona labda kuna tofauti, ni hicho tu kwamba wewe ambaye hukusoma unachokutana nacho kila siku ndio hali halisia ya dunia. Huyu mwingine lazima atakuwa ameng'ang'ania kwenye kafomati fulani, lakini ni kweli kabisa ni darasa la 7 wala halina hata tashwishi, lakini unakuwa tu unafanya experience kutembea. Nimetembea sana nchi mbalimbali, nimekaa nchi mbalimbali, kwa hiyo inakusaidia kupata mawazo kutoka maeneo tofauti, kuona maeneo tofauti. Hainipi ugumu sana kwa sababu baada ya kuwa nimetembea maeneo mbalimbali, nimefanya biashara mbalimbali, automatically ni kitu ambacho umekutana na watu wa aina mbalimbali, umekutana na umetembea nchi mbalimbali. Ndio maana wakati naleta hoja, lazima ile hoja kweli inaleta mstuko kwamba ni kitu ambacho huwa hakiongelewi mara kwa mara wala hakijawahi, maana hakuna mtu amewahi kuhoji elimu kwamba hii elimu jamani, mbona haina demokrasi? Yani ni kama ukiambiwa mwaka darasa hata kama umeelewa. Kwa hiyo unapoleta neno kama hilo unaleta kitu ambacho ni mtafaruku, lakini yote hii shauri ya kutembea, lakini vile vile unaangalia dunia, unalinganisha watu, unaona kabisa kwamba lazima kama rais alivyoondoa hofu ya corona, kwamba lazima kuwe kuna maongezi ya kuondoa hofu kwenye suala la elimu ili elimu ipatikane, lakini na wazazi nao wasiteseke sana. Yaani unaipata elimu lakini kwa mateso sana, mateso ya muda, mateso ya pesa, mateso ya uniform, mateso ya laptop. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima viongelewe ili wananchi hasa wa hali ya chini waweze kuenjoy upatikanaji wa elimu.
Ya ushauri mkubwa sana ni kufanya kazi kwa bidii tu. Hamna njia nyingine ya mkato, ni kufanya kazi kwa bidii na kujaribu shughuli mbalimbali, kuwa mwaminifu, hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa ni kufanya kazi kwa bidii, kuheshimu watu wakubwa, kuendelea kujifunza toka kwa watu wengine. Basi nafikiri ndio njia pekee, hamna njia nyingine ambayo inaweza kuwa ya mkato. Ni hiyo. Hata sisi wenyewe tumefanya hivyo hivyo tu, kuwa na nidhamu, kuwa kuheshimu, kuwa na matumizi mazuri ya pesa ambayo imesaidia namna gani utatunza kuweza kumiliki huo mtaji mpaka kufikia hatua fulani. Kwa wananchi hasa wa jimbo langu la Kahama ni kwamba tunamaliza hapa bunge na tutarudi kwenda kuomba ridhaa yao. Kwa hiyo tutaomba tu wananchi, tutaomba tena kama tutaeleza vitu tulivyokamilisha, lakini uzuri wao wananchi wanaviona, manake kama ni maji, kama ni zahanati, kama ni vyote wanaviona na viko kwao. Kwa hiyo ni juu ya wananchi sasa kuamua kutupa ridhaa nyingine, wa madiwani, Mheshimiwa Rais na sisi wabunge kurudi tena kuwakilisha kwa maeneo ambayo tumefanya vizuri.